Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi wanaamini kwa Diamond kimziki anaenda kupotea, kimziki anaenda kuwa mtu wa hovyo. Ni mtu pekee ambaye alikuwa anamwamini kwamba atafikisha mziki wa Tanzania mbali, lakini pia sasa hivi wanaona kabisa kama vile mwamba ameamua kuwekeza nguvu kubwa kwenye media tofauti na mziki wake. Sasa watu wengine pia kimlomba Baba Levo ndo anasababisha aweze Baba Levo kumpoteza kwenye game, lakini wengine wanakataa sasa kwamba Baba Levo hawezi kumpoteza Diamond kwenye game. Sema tu wale management yake ambao ni kina Sallam SK, Babu Tale, wao pia wameonekana kama wameshampotezea mshikaji, wako busy pia na majukumu yao mengine. Sasa huyu jamaa yeye alikuja kwa posti interview Baba Levo, Baba Levo kwa sababu kwamba Diamond inabidi aachie ngoma za ambao wamefanya naye collab, yani Diamond na Baba Levo. Lakini sasa Baba Levo ndo anataka atolewe kimziki, maana Diamond akitoa kazi na Baba Levo haitompeleka kokote zaidi ya Baba Levo kupelekwa kimataifa. Lakini Diamond pia inabidi ajiangalie yeye, angalia kina Burna Boy wanapiga show siku ambayo itakuwa tarehe 10 siku ya Jumamosi, anapiga show ndani ya dakika 10 analipwa bilioni 4.7 pesa za Kitanzania. Kwa maana yake ni mtu ambaye majina tayari ameshakuwa makubwa. Ingekuwa ni bahati ya Diamond anaenda kupiga show kubwa kama hiyo, dakika 10 tu unalipwa kiasi cha bilioni 4, ungekuwa umefikia wapi mpaka leo hii? Kwa hiyo wanamwambia kwamba Diamond, jitahidi sana, upambane na uwe mbali na hao watu ambao wanakuzunguka wasiokuwa na faida. Sasa huyu hapa mmoja akaja kusema kwamba na kipindi tetema zinatokea hata wao Nigeria wengi walikuwa hawajasikika kama kina Asake. Kwa siku hizi siku zinavyozidi kwenda wanaibuka wavurugaji wengi na wanaingia na spidi ya kuwekewa pesa kwenye media. Hata kama umtaki mtu utamsikia tu na utamtazama. Kuchezwa sana kwenye media kunamfanya yule mtu akubali zaidi, kumbe sivyo. Unakuta watu wanasema wanamuelewa Burna Boy, hasa vijana wetu wa chuo wapuuzi, kisa tu alivyo limwili likubwa, basi unakuta hata mistari haelewi. Mtanzania anamkubali wa nje zaidi kuliko msanii wa ndani. Huu ni upuuzi. Tuendeleeni kumsapoti, tusapoti wa kwetu. Wakiwa na shida wanafuata Mondi, ila wao kuungana kumpushi Mondi akawe top na akawe msanii mkubwa, wanaona ni kazi. Hizi ni fitna, na kusema ukweli mziki umekuwa una mziki una hela sana. Mziki umekuwa na hela sababu yake Diamond. Wengi wameimba sana zamani lakini hawakupata pesa. Diamond amekuja kubadilisha mziki, amechange game, yeye na mziki kuwa ajira kubwa na yenye utajiri. Leo kijana kama Marioo angekuwa kipindi kile cha nyuma wangemfahamu huenda, ila hata anapoishi sidhani kama angekuwa kama hivi. Wangeitwa wapige kelele kama wanasiasa pia. Mziki ulionekana ni uhuni, ila baada ya Mondi kutajirika waliona mziki ni sio uhuni tena, wakaona ni biashara. Jamani, Diamond tumpeni moyo tu, kwamba anaupiga mwingi. Mwamba anajitahidi sana, amebadilisha mziki na taswira nzima imeonekana ni ajira. Leo Harmonize anashindwa kumsifia aliyemfanya sisi tumjue, anakuja kumsifia Burna Boy. Hapo wasanii wenyewe wanajitengenezea nini? Kwa mfano nini sababu tuwasapoti wao wakati wao wenyewe pia hawasapotiani? Harmonize asingekuwa anamsifia Burna Boy kiasi hicho, ila angekuwa anatumia muda wake mwingi kumsapoti Diamond kwa sababu ndo mtu pekee ambaye amemtoa kimziki. Wanasema kwamba tunataka heshima ya mziki sababu vipaji vyetu ni vikubwa sana, ila taifa letu lina nguvu ndogo tofauti na wengine. Ila mwingine anaonyesha udhaifu kwa kumsapoti msanii ambaye hata si wa Afrika Mashariki au Tanzania. Wanasema kwamba anataka tu amuone Diamond anashuka ndo furaha yake. Anataka msapoti mwingine wa nje ili Diamond aendelee kumcheka. Mfano kina Mwijaku ni watangazaji wakubwa kwenye media kubwa, lakini wanasapoti wasanii wa nje badala ya kusapoti kitu cha ndani. Inapotokea Diamond akazidiwa kitu, basi wanakuja kusema kwamba Diamond anazidiwa na Burna Boy. Kwa nini wasanii wengine msiwalinganishe na kina Burna Boy? Kwa nini Diamond peke yake? Jamani, Diamond mwacheni tu, na mimi naamini atafika tu mbali, hata kama Watamzidi kumdharau na kumuonyesha na kuonekana Diamond si chochote kwenye mziki huu. Lakini kumbukeni kautoa wapi mziki wa Tanzania. Wasema yani msanii Tanzania akifika hatua ya wa Nigeria sio leo wala sio Diamond wala Harmonize. Kuna muda ukweli usemwe, wasanii wetu wanapuyanga sana. Wengi zetu wanajitengeneza sana na kupata mkwanja mrefu, ila sisi upuuzi tu. Wasanii wengine wa nje wanapambana kuweza kuhakikisha wanapata pesa kupitia mziki wao. Simba ni mjanja, hamjajua tu, wakati hatoi nyimbo anaweka mambo yake mengine sawa kwenye upande wa media, na akija kutoa nyimbo, nyimbo inaenda kimataifa. Diamond hajawahi kufeli, ila tu ni basi. Hao wengine wasanii kama kina Burna Boy hawana issue zingine ambazo zinafanya wawe busy, ila Diamond yuko busy kwa sababu anafanya issue zingine pia za media. Wasi kama Simba mjanja, okay, kama Diamond atakuja kujutia hili swala. Kiukweli anazidi kushuka kila kukicha kwenye mziki. Jamani, sisi tulikubaliana Konde ndio namba moja, mbona mnaanza kumlilia tena Mondi? Huyo Mondi kuwa na machawa wasiokuwa na elimu kama Manara, ndo genge lake sasa hivi. Vijana wake wanazidi kumkimbiza. Kina Marioo wanafanya vizuri zaidi. Rayvanny ndo hatari. Hata Harmonize sasa hivi tunaweza kumweka kwenye namba moja na si Diamond tena kama zamani. Wasema hivi kama hivi hamjui kamia utopolo mwenyewe, ndo maana watu wanamkataa siku hizi. Wasema sasa sawa, tunasubiri mualike wale wa mabango, alafu mkumbuke Lavalava 14 tumekalili kinda 16 kwa pengine ni promo. Wanasema kwamba toka mwaka umeanza Diamond simuelewi, licha kuwa ametoa ngoma zake nzuri nzuri, lakini ni kama vile mwamba anaenda slow sana. Wanasema kwamba kwa hiyo walitoa Diamond akaimbe jamani, mna mambo kweli kweli. Mna mambo mengi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Baadaye endapo ja akibless. See you once usimi kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily sisi tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once usimi kwa info zaidi. Ciao.